Na leo tukiwa tariki 18 siku ya tatu mu 2026, ambazo jana tarehe 17 kuna baadhi ya media ambazo zinamuunga mkono waasi wa M23 zilitangaza kuwa wazalendo na FARDC walirudishwa nyuma baada ya pambano kubwa ambalo lilifanyika jana. Lakini tuchukue muda huu tumpigie mmoja wa kiongozi akiwa kwenye uwanja wa vita huko Plaine la Ruzizi, eneo za Runingu, tuambie ukweli ambao unaendelea.
Halo.
Habari ya sasa mheshimiwa?
Mzuri.
Tuko live Kibenge TV hapa. Kwanza watu watajua unaendelea aje na unaitwa nani na sasa hivi unapatikana ukiwa wapi?
Mimi ni Yusufu Salum Celestin.
Okay.
Porte-parole wa mouvement ya MPDAC.
Ya General gani?
Wa General Omari Namutaga.
Okay, tuambie kuhusu habari za Runingu, Biriba, Sange na huko na Kirungu kwa ufupi.
Kwa sasa kwanza tunasimama, tuko ku shamba la vita, tuko katika shamba la vita, hali iko nzuri.
Okay.
Tunajikamata vizuri, hakuna shida yoyote.
Ndio.
Adui ako upande wake na sisi tuko upande wetu.
Ukiwa sehemu gani kwenye shamba la vita?
Kwa sasa ambapo tunazungumza tuko katika Plaine de la Ruzizi, ndio ambapo tunasimamia.
Okay.
Tuko Kabunambo kabisa, Kabunambo.
Kuna baadhi ya media ambazo zinaunga mkono M23 zilishuhudia, zilithibitisha kuwa jana katika mapambano ya jana ziliwarudisha nyuma na kushika kijiji cha Runingu hadi Kiliba na kusema kwamba wazalendo wengi walikimbilia Baraka na wengine Burundi. Je, hizo habari za ukweli?
Hapana kabisa, hakuna adui ambaye amefukuza mzalendo ama kufukuza FARDC. Kwanza tofauti ni sisi wazalendo na jeshi la taifa ndio tumefukuza adui, lakini ngambo zote kabisa kuna mahali ambapo adui alikuwa alikaba, tumemuondoa na ndio sisi tunakaba sasa hivi.
Kwa ufupi ni kwamba wazalendo na FARDC umekomboa kijiji cha Kabunambo 2 kilomètres na Sange.
Hapa ambapo tuko tulikomboa kwa kijiji ambacho kinaitwa Viriba. Viriba ilikuwa mikono ya adui.
Okay.
Na Kabunambo iko mikono yetu, yaani tuko Kabunambo na adui naye yako ngambo Kabunambo ya chini kuteremka Sange, sisi tuko huku naye yako wengine upande. Maana Kabunambo tunaigabula mara pili.
Okay. Na raia wengi wanauliza je, kuna tegemeo ya kugomboa Sange, Luvungi hadi Bukavu?
Tuko na matumaini ya kugomboa endapo serikali itatusapoti, lakini kwa sababu serikali iko mseselefe, ndio kwa maana na sisi tunapumzika, ingawa sisi wazalendo hatuna seselefe, lakini serikali kituunga mkono kabisa kama vile ilikuwa natuunga mkono, tunaambia raia yote ya kwamba tunaweza tukafika mbali tukagomboa vijiji vyote ambavyo vimekamatiwa na adui.
Tunashukuru sana. Basi tuambie neno la mwisho kwa wale watu ambao wako Goma, Bukavu na wengine ambao sasa hivi wanaonekana kuwa na wasiwasi, kuogopa kwamba adui atafika tena Uvira.
Kwanza nitafuta kujulisha raia yote ya Kongo nzima juu ya kwamba sisi wazalendo tuko tunafanya kazi, tujulishe raia ya Sud Kivu yote ya kwamba iwe na amani na utulivu.
Ndio.
Tuko tuna avance, tunaenda pene wenzetu kugomboa mingine ambayo ilikamatiwa, waikale kwa amani na utulivu kabisa bila shaka yoyote. Tuko hapa kwa ajili ya kukomboa raia, kukomboa mingine yote ambayo imekamatiwa na adui. Na leo siku ambazo tunazungumza, nawaza leo ni siku ya tatu
Ndio.
ndio tuko tunazungumza.
Na okay, kwa kumalizia okay. Basi hapo ndio ilikuwa mwisho wa mazungumzo yetu na kiongozi kutoka shamba la vita ambaye ni porte parole ya General Omari Namutaga chini ya usimamizi wa General Ngoma Nzito. Ni kwamba ukweli ni kwamba adui anawadanganya kuwa amerusha wazalendo nyuma, ni habari za uongo. Kwa mpaka sasa hivi wazalendo wanapiga hatua na kusogelea mji wa Sange, na kwa sasa hivi wazalendo wanapiga hatua kuelekea mji wa Sange wakiwa hapo Kabunambo. Hii ni Kibenge TV na hii ni yetu sote.